Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa darasa zetu hizi za Jifunze Quran kwa njia ya Braille katika somo lingine, somo la tunaingia katika haraka nyingine ambayo hii hujulikana kama Fathatain. Hapo nyuma nilielezea kuhusu fatha na nikatoa na mifano yake na namna inavyoandikwa katika mfumo wa Braille ya Kiarabu na hata mfumo wa Braille ya Kiingereza ili kuitambua fatha inakuwaje, na nikajaribu kuielezea kwa ufupi kadiri Allah alivyoniwafikisha kuielezea, na natumai wengi wenu waliofuatilia darasa hiyo wamestafidi na kufahamu japo kwa uchache. Ama katika kuielezea hii fathatain katika mfumo wa wale watu wanaoona wanaitambua hii fathatain ni vistari viwili vilivyo juu ya herufi. Fathatain ni vistari viwili vilivyo juu ya herufi. Fatha ni kimstari kimoja kilicho juu ya herufi. Kwa mfano alif fatha inaandikwa alif pale, kisha juu ya ile alif inawekwa fatha, na fathatain juu ya ile alif inawekwa vistari fatha mbili ambapo inasomeka fathatain. Ama katika mfumo wetu wa Braille, fathatain inaandikwa ni dot mbili tatu. Dot mbili tatu katika mfumo wa kisekula hii ni B ya chini ambayo tunaita ni BE, lakini katika mfumo wa Kiarabu hii ni fatha 10. Sasa fatha 10 utaandikaje? Na ukiikuta katika Quran au katika Nur Quran, ambacho hiki ni kitabu special cha kujifunzia Quran kwa njia ya Braille. Na inshallah namuomba Allah ndugu zangu wote wenye matatizo ya macho, ima upofu au uoni hafifu, Allah kuwafikishieni muweze kukipata hiki kitabu cha Nur Quran ambacho haya masomo ninaelezea nimeyatoa humo ndani mwake, na inshallah endapo mtakipata basi mtastafidi vilivyo kabisa na mtanufaika kwa ukubwa kabisa. Katika mfumo huu wa Braille, wakati wa kujifunza hii fatha 10 na namna inavyoandikwa, huwa inaandikwa kidogo tofauti, na nakuomba ndugu mtazamaji usije ukachanganyikiwa, kwa sababu namna inavyoandikwa na namna inavyosoma ni vitu viwili tofauti kidogo. Uandishi wake ni mfano alif fathatain. Unapotaka kuandika alif fathatain katika watunzi wa kitabu hiki cha Braille au Nur Quran, Braille ya Kiarabu ya Quran, wameandika kwa alif ambayo ni dot 1, kisha wakaika fatha ya kawaida ambayo ni dot 2, kisha baada ya hapo wakaweka dot 2 3 ambapo ni fathatain. Sasa wewe ukikuta hivi usije ukaanza kuchanganyika ukasema sasa hii ni nini, mbona iko hivi iko hivi. La, wewe tambua hii ni alif fathatain an. Hii wameweka hivi ili katika kujifunza iwe ni rahisi. Na kwa sababu hapa mimi naelezea bila kuwaonesha kivitendo, ndio maana muda mwingine unaweza kuwa ni ugumu, lakini namuomba Allah afanye wepesi kwa wale wanaofuatilia waweze kuelewa na kufahamu na kujifunza zaidi. Kwa hiyo hii ni katika uandishi wake inakuwa ni hivi. Vile vile ba utakuta ni hivyo hivyo, inaandikwa ba ambayo ni doti 1 2, kisha inawekwa fatha, kisha inawekwa dot 2 3, inakuwa ni ba fathatain. Kisha hivyo ta fathatain, tha fathatain, jim fatha, jim fathatain, kha fathatain, kha fathatain, dal fathatain, dal fathatain, ra fatharain, mpaka tunapofika katika za na herufi ya mwisho. Ama lam fathatain Lam alif fathatain namna inavyoandikwa inaandikwaje? Hapa kidogo kuna mabadiliko. Unapoandika lam alif fathatain huandiki lam ya doti 1 2 3 kisha ukaweka fatha, haraka ya fatha ambayo ni doti 2. La, katika uandishi wa braille ya Kiarabu na braille ya kufundishia Quran, lam fathatain huandikwa ni dot 1 2 3 6 kisha na dot 2 3 ambayo ni kwa fathatain, inasoma lam alif fathatain. Hivi ndivyo uandishi wa lam alif fathatain. Nimetaka kueleza hivi kwa sababu endapo mtakapopata hichi kitabu mnaweza mtakutana na hii, basi isije kuwachanganya. Hii ni nini? Hii ni nini? Hapana, msije mkachanganyikiwa. Tambueni kwamba hii ni lam alif fathatain. Na hivyo hivyo mtakutana na ta marbuta fathatain, alif hamza fathatain na mpaka mwisho. Kwa ndugu zangu, leo nimejaribu kuelezea kwa ufupi kuhusu hii fathatain. Kama nilivyosema, mimi si fasaha sana wa uzungumzaji, najaribu kuelezea kile kidogo ambacho Allah ameniwafikisha kufikisha kwenu. Insha Allah, namuomba Allah katika nchi hiyo ya Tanzania atokee mtu ambaye atakuwa ni fasaha wa uzungumzaji na vile vile ni mwenye ilmu kunizidi mimi. Mimi ni mchache wa ilmu, ambaye atachukua fursa hiyo na kuanza kuwafunza ndugu zetu hawa ili wapate kunufaika insha Allah. Na sisi Allah atakapowatufikisha insha Allah tutakuja na kuja kuwafundisha kile kichache tunachokifahamu na kuwasaidia ndugu zetu. Na mpaka kufikia hapa sina la ziada. Ndugu zangu, msisahau kutoa maoni yenu na ushauri na pia maswali. Ni mimi ndugu yenu Muhammad Jaffar, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.